Urusi imeendeleza mashambulizi yake dhidi ya Ukraine kwa siku ya sita sasa, mashambulio ya angani na ardhini yakishuhudiwa usiku na mchana. Zana za kivita za Urusi yakiwemo makombora ya masafa marefu zikielekezwa mji wa Kiev, mji mkuu wa Ukraine. Yaonekana mkondo wa kwanza wa mazungumzo ya amani kati ya mataifa hayo mawili yanayopigana haukuzaa matunda baada ya pande zote mbili kuonekana kutoka nchi ya Belarus walimokuwa wakifanyia mazungumzo. Urusi inakabiliwa na makosa ya jinai ikiaminika watu zaidi ya 600 wakiwemo walinda usalama na raia wa Ukraine wamefariki.
Saying goodbye to their children on trains and sobbing. How can we not be moved by that and recognize that could be happening here if we don't take serious the threat to democracy that exists here in the United States and around the world? So there's a price we pay for democracy, and we've got to be willing to pay that price.
Hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa Wakenya walioko Ukraine kutokana na kukosa kujua hatma yao, huku wanafunzi wengi wa mataifa ya Afrika wakilalamikia kulengwa.
We are students. We are students.
Damaris Kitavi, Undugu TV.